Kiukweli wewe ni mwanaume wa kipekee sana. Sikutegemea kama itakuwa haya, ila nilivyokuona kwa mara ya kwanza umenisisimua akili yangu. Ni mwanaume ambaye una muonekano mzuri sana. Kando yangu. Kiukweli nimetokea kukupenda sana Midabanguro.
Mimi ndo Khalist Midabanguro aka Kidondofilo.
Khalist, ina maana upo serious kabisa huu ujauzito wako hautaki?
Unataka niongee kwa Kiingereza au kwa Kiiraki?
Ina maana kumbe ile siku ulikuwa serious na yale maneno yako. Sasa sikiliza kitu kimoja. Kilichonileta hapa mimi ninataka kujua huu ujauzito wako unautaka au hutaki ni utoe.
Wewe toa. Sasa mimi wa nini? Yaani mimi bado mdogo, unataka kunipa majukumu, niwakose mashangazi, niwakose maanti, nikose vipiskari. Nianze kuitwa baba mama, bado mdogo. We katoe. We kama unatoa toa. Kwa sababu mi penyewe hata sikupenda. We mwenyewe ndo umejifanya fundi, unajifanya unajua sijui sambasoti sijui nini. Wewe utajua mwenyewe bana. Mimi stori za ujauzito nisizisikie tena.
Kwa nini unakuwa na roho mbaya kiasi hicho? Huyu kiumbe ana hatia gani mimi mpaka nikaanza kumtoa? Na wewe babake upo.
Baby baby.
Hello baby, how are you?
I'm fine. I'm so fine. I'm good. Tell me Samsung Galaxy Tecno F1.
Baby bana, nimekumisi mwenzio, yaani nimekumisi mpaka najisikia si najisikia jisikiaje, yani I miss you a lot baby.
Sema wewe tatizo lako na wewe umefunga. Ungekuwa hujafunga kila siku nakwambia njoo geto, njoo geto. Unajifanya umefunga.
Mimi baada ya Ramadhani tu ikiisha tu mimi nakuja baby. Tunalala kuanzia asubuhi, yani muda wote, yani tunagandana, unajua kugandana mpaka uchoke mwenyewe.
Sikia bana. Sikia. We ukija geto kwangu we ndo unapata dhambi au mimi napata dhambi?
Tunapata wote baby.
Mi dhambi zako nitazibeba.
Kweli. Ndio maana nakupenda mpenzi wangu jamani, Khalist. Niache jamani, nakupenda. Unajua nakupenda sana.
Nikisi niamini uko serious au na penyewe ni dhambi?
Okay baby, nakukisi. Mwah.
Mashallah. Ololo yaye.
Haya baby, basi baadaye.
Haya, ngoja kuna mbwa hapa nazifukuza hapa. Zilikuwa zina nani nani. Au tuendelee baby.
Tuendelee.
Tuendelee au tuache?
Haya.
Basi nakupigia dakika moja.
Haya mpenzi wangu, nakupenda.
Nakupenda pia.
Haya sawa.
Kama bahati tu naye huyu kajiongeza kupiga, maana nilikuwa nafikiria uking'ang'a na mpinduaje hapa kumfukuza. Kajifukuza mwenyewe. Sema hizi visi za mtaa huu zitaniua walai.
Ngoja tumalize.
Halo.
Yes, hello, mambo.
Poa mzima.
Mzima. Samani, naongea na Midabanguro.
Za wewe. Ya ndo mwenyewe hujakosea.
Basi na rafiki yangu juzi kati nimepita nikakuona. Kwa hiyo nikatokea sana kuvutiwa na wewe. Nikamwomba namba yako ya simu. Nilikuwa na maongezi mazuri sana na marefu na wewe, kwa sababu nimetokea kukupenda mno.
Sasa mimi nitakuaminije wakati dunia sasa hivi imebadilika? Unajua namwamini mtu nakuta kumbe muuaji.
No, ondoa shaka juu ya hilo. Na ndio maana nikakwambia kwamba nahitaji mimi na wewe kwanza tuonane ili tuweze kuongea, then tumalize kila kitu.
Kweli?
Kweli, huwezi amini nimetokea kukupenda sana. Na ndio maana yani akili yangu yote haipo mpaka nikutafute tuongee. Kwa hiyo kwenye hilo kabisa, yani ondoa shaka kabisa.
Sasa mimi kuna kitu kimoja waga sikipendi kwa mwanamke, aniambia amefunga, ujue na muda mrefu mimi sijadabangula.
Sikia nikwambie, mimi ninachohitaji kwanza tuonane, tuongee mambo yetu binafsi. Hayo mambo mengine mimi na wewe tutamalizana. Kwa nini usijali kabisa, ninachotaka kwanza tujuane, tufahamiane, then kila kitu kitafuata.
Basi ni chumu, niamini kweli unanipenda.
Nimeshakwambia hapa kwangu hamna kinachoshindikana. Hapa ndo Kigoma mwisho wa reli.
Kumbe kamtu kenyewe ni kasharobaro. Ani kana kuomba diera ya guest.
Hapa hamna kitu. Yaani wewe kwangu ni kama kambale, ni kitendo cha sekunde tu kumpata.
Yani mimi kwa kweli Sabra, mimi nitakukubali sana. Yani naomba unimalizie kazi. Niletee mimi, niletee Sabra, niletee.
Kwa hiyo sitaki maneno mengi. Nipe changu.
Mjini, mjini, mjini. Yani kuongea tu tayari ushaingiza kafaranga.
Hayo ndo mipango. Hii ndo nguvu ya maongezi. Ukimaliza hapa tu hamna kinachosalia. Kwa hiyo wewe nenda, ila baadaye tutachekiana tumalize kila kitu.
Sawa ndugu yangu, tashukuru sana wa.
Sasa sikia, sio inafika baadaye unaweza kunizingua. Naomba baadaye nikikuita uje na keshi. Sitaki maneno mengi, nataka vitendo tu.
Haina noma bwana.
Ila hao vijana wa sasa hivi, sipostaajabu ya Musa utaona Firauni. Kiukweli wewe ni mwanaume wa kipekee sana. Yaani mpaka nimeshindwa kuzuia hisia zangu. Ni mwanaume fulani hivi mwenye muonekano mzuri. Na sio hapo tu, kwenye kila engo unajua jinsi ya kunipatia. Sidhani kama nitakuacha kando yangu. Kiukweli nimetokea kukupenda sana Midabanguro. Natamani ndio wewe wangu siku zote.
Mimi ndo Khalist Midabanguro aka Kidondofilo, baka baka madabulu, amri mkuu wa vijana wote wenye mageto. Nimekabidhiwa funguo hapa duniani ya kufungua vyumba vyote vya warembo unavyovijua.
Una vituko wewe. Lakini ndio hivyo. Mimi natamani tuanzishe mapenzi rasmi, mahusiano.
Sorry kwanza. Hivi hapa imechukua shilingi ngapi hapa hii apartment?
Hii apartment ni kama 100,000. Na yote kwa ajili yako wewe. Yaani ndio ujue jinsi gani nakupenda.
Sema kuna vitu vigeni ila 100,000 nyingi. Ila mimi kuna kitu kimeni surprise sana. Ujue mimi tangu nijitambue, tangu nikue hadi nimefika hapa, sijai kuoga nikajifutia hivi taulo. Ndo nimekuja kuona humu. Ujue si nyumbani kwetu tumezoea, yani mtu ukioga unaanza kukimbizana na wenzio, kukauka hadi ukauke, yani ni unakimbizana, lakini huko unafuta taulo. Alafu kingine sasa kilichoniacha hoi, nilipoenda kuona zile toilet paper. Ukienda chooni hakuna toilet paper kama huko. Kuna nani unakuta kuna unachukua mgunzi wako au kuna tawi moja hivi ni maarufu linaitwa mlama.
Wewe umestaajabu hicho. Mimi kuna nilichostaajabu kwako ambacho sijai kukipata. Kwa hiyo kila mtu ana ugeni kwenye kilichomkuta. Kwa hiyo naomba usiku leo usiondoke tulale wote mpaka asubuhi ili nienjoy zaidi.
Wewe si umefunga?
Of course.
Basi mimi nitaondoka mapema ili mradi nisikuharibie funga yako.
Sawa, utaondoka hata saa 9 tulale.
Sabra. Ngoja nimekuona unapita kule, nikakulia denge, nikasema Sabra yule pale. Vipi kale ka mpango kangu sasa?
Mpango gani?
Sikaka kuhusiana na yule kijana Midabanguro.
Sasa nikwambie tu ukweli wa Mungu. Mimi kazi yako nimeshindwa kiukweli, nimeshindwa. Yaani ukitaka hata nikurudishie mara mbili ya hela yako niko tayari. Ile Hamad huyo hapo. Jamani, yule kaka ni mzuri. Yaani yule ndio vitu vyangu, kaka mweupe white mzuri kanyoka nyo, yani anaenda mbele kanarudi nyuma. Nikasema hapa sichoropoki. Mtoto nikamahabika, nikahabatika mimi. Nikashindwa kabisa kuongea kila kitu, kukupigia simu wala kwambia, nikasahau yule mtoto. Kwa sababu sijui mtoto wa kitanga yule.
Ah, ngoda we ya mama wego gosingomba jewe hivi kweli Sabra wewe umefika wakati wa kunisaliti mimi chogogwe?
Sasa mimi ndio vitu vyangu, nimetokea nimempenda. Mimi nikajua ba mwanaume muni muni wa mtaani ambaye eleweki, nakutana na ile rangi nifanya kama namuona Sharukani na Kajoli yani. Kusema kwa mimi naomba tu unisamehe ndugu yangu. Mimi nimetoka kumpenda Midabangulo na sasa hivi niko naye kwenye penzi zito kilo 150. Kwa hiyo naomba hayo mengine nikuachie mwenyewe, mimi siyawezi.
Singomba jewe dawa, yani wewe una roho mbaya sana wewe, sikutegemea.
Wewe ushawahi kupata mpenzi ukapenzika? Unajua
una roho mbaya wewe.
Ah bwana, utajua mwenyewe. Hayanihusu, mambo yao siyajui, sijui nini chochote hayanihusu. Acha mimi niendelee na penzi langu kilo 150.
Vipi baby? Nyimbo umeipenda?
Hivi umenichukuliaje yani? Yaani mmenichukuliaje wewe na dalali mmenichukuliaje mimi?